Takriban Watanzania 300 waliokuwa Ukraine wameondolewa nchini humo kwa nyakati tofauti tangu kufanyika kwa uvamizi wa Urusi, ambapo kwa sasa mapigano makali yanashuhudiwa katika miji mbalimbali. Wakati waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Balozi Liberata Mulamula akitoa taarifa hiyo hii leo, wakazi wa Kiev, mji mkuu wa nchi hiyo Ukraine, wametakiwa kutotoka nje kwa zaidi ya saa 30 kuanzia usiku huu mpaka siku ya Alhamis. Hatua hiyo imetokana na hofu ya mashambulio zaidi, wakati huu ikielezwa kuwa majeshi ya Urusi yameusogelea mno mji huo mkuu.
Wiki ya tatu sasa, maisha ndani ya Ukraine yamekuwa ni ya mazoea ya kusikia milio ya risasi na makombora. Ni hali tete iliyowafanya takriban watu milioni 3 kulazimika kuondoka nchini humo, wakiwemo Watanzania, huku Waziri Balozi Mulamula akisema tukio la Ukraine limewapa somo.
Lakini nafarijika kuwafahamisha kwa zoezi la kuwaondoa Watanzania wote waliokuwepo nchini humo wakiwemo wanafunzi limekamilika, ambapo hadi sasa takriban Watanzania 300 wamefanikiwa kuondoka na kuelekea nchi jirani na baadhi yao wamerejea nchini. Na mpaka jana nimepata taarifa hakuna Mtanzania hata mmoja aliyebaki nchini Ukraine na wote wamevuka salama. Tunaanza mfumo ambao tunaita integrated digital system ambayo itakuwa inatuwezesha kwamba kwa serikali sijui, lakini kwa sisi mtandao wetu kwamba tuweze kuwa na data ya Watanzania walioko nje, lakini wanafanya nini na jinsi gani ambapo tutaweza kama ni kuwatumia, lakini kama hivi kama iliyotokea janga tunawapata wapi?
Huko Ukraine kwenyewe, hii ndiyo hali iliyoshuhudiwa alfajiri ya Jumanne hii katika mji mkuu wa Kiev, ambako mfululizo wa mashambulio umefanywa kwenye baadhi ya makazi na kuua watu huku wengine wakiokolewa. Mashambulio hayo yamemfanya meya wa Kiev Vitali Klitschko kutangaza marufuku ya watu kutoka nje, akisema kwa sasa wanakabiliwa na wakati mgumu na wa hatari. Amewataka raia wasalie nyumbani ama kwenye maficho maalumu mpaka watakapojulishwa vinginevyo ili kuepuka madhara yanayoweza kuwakuta. Taarifa zinasema Urusi imeanzisha mashambulio mapya na ikizidi kuuzingira zaidi Kiev, huku jeshi la Ukraine likipigania mji mkuu huo kutoanguka mikononi mwa Urusi. Na huko Urusi, mwandishi wa habari Marina Ovsyannikova amekuwa gumzo baada ya kuibuka na bango la kupinga vita katikati ya matangazo mubashara ya taarifa ya habari. Amekamatwa na kufikishwa mahakamani mjini Moscow kwa tuhuma zinazohusishwa na uchochezi, ambapo huenda akakumbana na kifungo cha mpaka miaka 10 jela. Kabla ya kukamatwa, Marina ambaye baba yake ni raia wa Ukraine na mama yake raia wa Urusi, alijirekodi akisema kinachofanywa na Rais Putin ni uhalifu. Raymond Nyamwihula, Azam News.